Shule ya sekondari ya Gede iliyoko eneo bunge la Kilifi Kaskazini ni shule ambayo iko katikati ya kijiji isiyokuwa na uzio thabiti kwa ajili ya usalama wa wanafunzi. Shule hiyo ya wavulana ya bweni ilianzishwa mnamo mwaka wa 1974 ikiwa shule ya mseto na kisha ikafungwa kutokana na changamoto za ardhi zilizosuluhishwa mnamo mwaka wa 1976 na kufunguliwa tena, lakini wakazi wa eneo hili hupitia katikati ya viwanja vya michezo vya shule.
Ilianza kama shule ya upili, shule ya Harambee, lakini ya mseto, ya mixture ya 1970, hiyo 1974, lakini ikavunjika tena kwa sababu ya changamoto za shule. Alafu ikaanza vizuri 1976 ndio ikapata mwalimu mkuu wa kwanza.
Kutokana na urahisi wa kupenya kwa wapita njia katika maeneo ya shule kunakosababishwa na ukosefu wa uzio, kuna hatari ya kuingizwa kwa mihadarati shuleni, mbali na urahisi wa wanafunzi kushambuliwa na pia kuandama mambo ya ujana katika mji wa anasa wa Watamu ulioko karibu badala ya kuandamia masomo.
Mipaka yetu ni changamoto, tumeweka tu waya tu, tena kwa upande mdogo tu hapa maeneo ya shule, lakini upande wa uwanja pale bado kuko wazi. Kwa ujumla ni kama shule iko wazi, kwa sababu hata ukija kwa waya unaweza kuinua, mbuzi zinaingia, watu wanaweza wakaingia, mambo mengi yanaharibika. Na tumekuwa na changamoto mara nyingine, hata shule unakuta moto umewaka shule, labda bweni limechomwa kule, huwezi jua nani ameingia kachoma. Tumekuwa na wezi, hata watu wanaingia wanatuibia vitu. Kuna wakati tumeibiwa hata viti vya watoto, wakati wa likizo watu wanaingia wanachukua viti wanaenda kuuza kama scrap. Tumekuwa na changamoto hata unaweza kukuta hata mihadarati ikiingia shule, kwa sababu mtu anaweza kuingia na akatoka bila kujua.
Shule hii ilijengwa katika ardhi ambayo zamani ilitengwa kama ardhi ya maonyesho ya kilimo, lakini sasa hali ya mazingira ni duni, kwani miti haiwezi kupandwa katika ardhi ambayo wanakijiji bado hulisha mifugo wao.
Shule hii ilianza kwa kulikuwa na ploti za zamani ambazo zilikuwa za maendeleo, na ndio pata ikaachwa nafasi hii kama ya shule. Sasa ikaanza kwa plot number 1 ya hapa ya maeneo haya. Alafu baadaye ama kabla haijaanza kulikuwa na maeneo mengine yalikuwa yametengwa kwa sababu ya maonyesho, agricultural projects, ile zilikuwa zinaitwa ikawa inaitwa Manyeso, lakini hiyo project ikawa imecollapse 1980. Sasa ikawa hao maeneo yake yamebaki peke yake. Hii shule ilipoanza 1976 sasa kwa upande wa pili, na hiyo project ambayo ilikuwa na Manyeso ambayo ilikuwa imecollapse 1980, ndio maana ikafika wakati hiyo ardhi ikapatiwa shule. Sasa shule ikawa imepanua mipaka zake, ikawa imechukua hiyo plot ya kwanza na hiyo plot hiyo nyingine ambayo ilikuwa ni Manyeso.
Licha ya changamoto hizo, shule hii imerekodi ufanisi wa kutajika katika masomo.
Tuko katika hali ya kupanda. Tumekuwa chini kwa muda mrefu. Tukiangalia hizo miaka za nyuma, tumekuwa na mean ya 2 point, kama mwaka nikiangalia mwaka wa 2017 alama yetu ilikuwa ni 2.827. Tukaanza kupanda polepole, tukapanda polepole, tukafika mean ya 4.106, hapo ulikuwa mwaka wa 2020. Lakini tena kidogo kukawa na changamoto, na changamoto za nidhamu, mara kushika watoto na bangi, mara kushika watoto na mihadarati, performance ikaanza kwenda chini. Lakini tena ikaanza kuinuka. Hapa hivi karibuni tena performance imeinuka.
Na si hayo tu, shule hii imepata umaarufu mkubwa katika mchezo wa raga wa Seven Aside, ambapo mwaka huu imefuzu kwa mashindano ya kitaifa yatakayoandaliwa mwezi ujao.
Tumekuwa tukifika majority counties semifinals. Mara nyingi tunafika county semifinal tunatolewa, lakini this time, this is the first time tunaenda for national competitions.
Support ya walimu na shule pia ndio inatuonyesha kuwa tukienda kiwango kingine pia kuna motivation zenye tutapata, ndio maana tumefikia hapo.
Kama vile unaona uwanja wetu wakati fulani unakuwa changamoto kidogo. Pia vifaa vya mazoezi wakati fulani unapata mko na mipira kidogo. Lakini licha ya changamoto tunajaribu kuona vile ambavyo tutakomaa.
Mwalimu mkuu amewaomba wahisani hasa wanafunzi wa zamani wa shule hii kusaidia kuchangisha takriban shilingi milioni 40 kujenga uzio na lango kuu la shule upande wa mbele wa shule hii mkabala na barabara kuu ya Kilifi Malindi.
Napenda kuwaalika wanafunzi wote wa zamani na yoyote yule ambayo naweza tukamwita stakeholder ama mshikadau. Mpaka za shule ziko wazi, tungepata mfadhili ambaye anaweza kutusaidia tukapata perimeter wall. Tunajua hawa watoto wetu watakuwa wako secured, vifaa vya shule vitakuwa vimelindwa vizuri, na tunatarajia pia maendeleo ya kimasomo. Hiyo sioni kama itakuwa labda chini labda milioni 40, labda sioni itakuwa chini hapo.
Kwa sasa lango ni hili dogo upande wa nyuma kijijini Gede. Sasa huu ndio upande wa mbele wa shule hii ya wavulana ya Gede. Lakini hakuna lango kuu ambalo linaweza kuonyesha wala barabara inayounganisha hatua kidogo tu za kufika barabara kuu ya kwenda Malindi. Na hakuna ua ambao unawapa usalama vijana hawa. Maboys. Haya maboys, kwa heri. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.